Swala la utalii, unapozungumzia swala la utalii ni kitu ambacho unahitaji ukae kulizungumza. Yaani utalii sio kitu kidogo. Na mimi nilianza kuona kwamba utalii ni shida. Mimi nimeandika ilani mbili za Chama cha Mapinduzi. Ukifika kwenye subject ya utalii, you feel kwamba utalii is not properly understood. Sasa kitu ninachotaka kwenu, kwanza kabisa nataka commitment ya kwamba mnaenda kufanya research based journalism kwenye masuala makubwa. Hamwezi mkazungumzia masuala makubwa kwa masiara masiara hivi. Utalii ni jambo kubwa sana. Ajenda ya utalii sio ajenda ndogo. Sasa very complicated agenda. It's very complicated agenda. Sisi wa Tanzania tuna kawaida kuchukua utalii kama jambo jepesi sana, lakini kwa wenzetu is something very complicated na inafanywa na kwa mkazo mkubwa na participation ya serikali. Waandishi wa habari, you have a very thin view ya nyinyi wenyewe, najiona kwenye engo ndogo sana, lakini mimi nimepata bahati ya kukua kwenye societies ambazo waandishi wa habari they are seen as people who can change the course of society. Yani social change yote inaweza ikafanywa na waandishi wa habari. Kwa hiyo waandishi wa habari ni very dangerous people, very important people. Msipojiona nyinyi wenyewe kwamba nyinyi ni watu muhimu, hakuna mtu atawaangalia kama watu muhimu. Kwa kwanza identity hapa kubwa ambayo nimekuja kuiona, nimeingia hapa nimegundua issue kubwa tunaopambana nayo ni identity ya media practitioners.
Simon Martha Mkina ni kiongozi wa chama cha waandishi wa habari Tanzania kinaitwa TAMPA, kwa maana ya Tanzania Media Practitioners Association, ambacho kilianzishwa miaka 12 iliyopita. Leo tumekutana na waandishi wa habari wa mkoa wa Morogoro kwa lengo kubwa moja la kuwapa mafunzo namna ya kuandika vyema habari za utalii. Kama ambavyo mnajua, utalii ni fedha. Tunapopata watalii wengi zaidi, maana yake taifa, nchi inakusanya mapato makubwa zaidi, na mapato makubwa zaidi maana yake tutakuwa tunatumia fedha hizo kwa ajili ya maendeleo. Tutajenga miundombinu, tutatengeneza hiki, tutanunua dawa hospitalini, tutaongeza ajira pia. Kwa hiyo ndio maana tukawakusanya nyie waandishi wa habari kwa maana ya kuja kujifunza namna bora ya kuandika habari za utalii za mkoa wetu wa Morogoro.
Kwa mujibu wa taarifa za mwaka 2023 za kutoka kwa mtakwimu mkuu na Benki Kuu ya Tanzania inaonyesha kwamba watalii wameongezeka kutoka watalii milioni 1.5 mpaka watalii milioni 1.8 kwa kipindi cha mwaka 2023. Pia watalii hao wanaonekana wamefika sana maeneo ya hifadhi za wanyamapori, yani TANAPA. Lengo la watalii hao wanaonekana kwamba wamekuja wengi kwa ajili ya holiday and leisure, wengine wamekuja kwa ajili ya kutembelea ndugu jamaa na marafiki, na wengine wamefika kwa ajili ya biashara. Watalii hao wameonekana wametembelea sana maeneo ya hifadhi za wanyamapori, maeneo ya utamaduni na maeneo ya bichi.